Mheshimiwa Nape na mwisho Mheshimiwa Sokombi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kwa niaba ya wananchi wangu wa Mtama na mkoa wa Lindi wakulima wa ufuta. Naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa ongezeko la uzalishaji wa zao la alizeti kasi yake inafanana sana na ongezeko la uzalishaji wa ufuta katika mkoa wa Lindi na hasa katika jimbo la Mtama, na kwa kuwa ubora wa mafuta ya ufuta ni mzuri kuliko yale ya alizeti, sasa serikali ina mpango gani wa kusaidia uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo vya kukamua mafuta ya ufuta kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wangu wa Mtama na mkoa wa Lindi ambao wanalima ufuta na kuinua uchumi wao?
Asante Mheshimiwa Waziri Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Pamoja na jibu langu, napenda niseme mafuta yote haya ya alizeti na ile ya ufuta yote ni mazuri. Kwa hiyo wananchi waende kuyatumia ili mradi yazalishwe Tanzania. Kuhusu viwanda vidogo vidogo, na mshauri mwenye Mheshimiwa mbunge awasiliane na SIDO. Nina meneja mzuri wa SIDO Lindi, na kwa sababu hili kwenye mamlaka yangu, mradi wa SME Guarantee Scheme unahusisha na mkoa wa Lindi. Kwa hiyo meneja wangu, mkurugenzi wangu anayeshughulikia mpango huu ahakikishe na Lindi inakwenda kule, kwa sababu Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaagiza mafuta mengi ya kula. Tuna consume tani 400,000 kwa mwaka, lakini karibu 70% tunaagiza nje. Na mafuta ya kula ni commodity ambayo inachukua pesa za kigeni ikiwa namba 2 baada ya mafuta jamii ya petroli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, unasaidia taifa lako, tukamue mafuta hapa, tujitosheleze, tuokoe pesa za kigeni.
Asante Mheshimiwa Sokombi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kupata kuongeza swali la nyongeza. Katika mkoa wa Mara kulikuwa takribani viwanda 7, lakini sasa hivi viwanda vyote vimekufa, kimebakia kiwanda kimoja tu cha samaki Mara Fish. Je, ni lini serikali itafufua viwanda hivyo? Kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha viwanda tu. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Sokombi, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mojawapo ya maagizo niliyopewa wizara yangu pamoja na Treasury Registrar ni kuhakikisha vile viwanda vilivyobinafsishwa au ambavyo havifanyi kazi vinafanya kazi. Zoezi hilo linaendelea. Pamoja kwamba nashindwa kusema ni lini kwa tarehe, ningependa nimhamasishe mbunge na wewe ukimbilie kwenye viwanda vidogo, kwa sababu viwanda vidogo kulingana na taratibu za bunge, pesa mnazonipa za NEDIFU zinaniwezesha mimi kuweza kutoa vile viwanda vya milioni 10, milioni 80, milioni 200. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, twende kwenye viwanda vidogo kwa sababu vinaweza kufanya kazi kuanzia ngazi ya familia na vinajenga utamaduni wa Watanzania kumiliki. Hivyo viwanda vingine ni vya watu ambao ni watu wa kupita.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 49 kwa niaba ya wananchi wa Geita mjini lijibiwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini, Dr. Kalemani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya madini ya mwaka 2010 huwataka wamiliki wa leseni za uchimbaji wa madini kuzingatia umbali uliowekwa kisheria kutoka sehemu ambako shughuli nyingine za jamii zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sheria hiyo, migodi hulazimika kuwalipa fidia na kuhamisha wananchi wanaoishi ndani ya umbali wa mita 200 Kutoka katika shughuli za uchimbaji ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea kutokana na uchimbaji huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa GGM mwaka 2007, 2010, 2013 na 2014 ulilipa fidia ya jumla ya shilingi bilioni 9.67 kwa wananchi 733 wanaoishi ndani ya mita 570 katika maeneo ya Katoma na Nyamalembo. Hata hivyo, kwa kuwa mgodi haujaanza kutumia eneo hilo kwa shughuli za uchimbaji, baadhi ya wananchi waliopata fidia pamoja na wengine wapya wamejenga tena katika maeneo hayo kwa ajili ya kudai fidia nyingine. Kwa upande wa eneo la Magema, mgodi hauzuii wananchi kuendesha shughuli za kilimo na kuendesha shughuli za kimaisha kwa sababu eneo hilo halihitajiki na mgodi kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi utalazimika kulipa fidia kwa kuzingatia sheria husika iwapo mgodi utahitaji kuendeleza eneo hilo.
Asante Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na naomba nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini jibu lake naomba nifanye marekebisho kidogo kwamba kwanza haiwezekani watu wakalipwa halafu wakadai, kwa sababu wanaolipa wanalipa kwa coordinates na eneo linajulikana. Lakini niulize maswali mawili mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka 17 wananchi wa maeneo ya Mizingamo, Ikumbiaga, Compound pamoja na Mtakuja wako ndani ya eneo ambalo ni leseni ya mgodi, lakini hawaruhusiwi kujenga, hawaruhusiwi kupima, hawaruhusiwi kuuza. Lakini mgodi haujajiandaa kulitumia eneo hilo sasa wala kesho. Sasa ni nini hatima ya wananchi wa eneo hilo kama mgodi sheria inasema utalipa tu fidia pale ambapo watataka kulitumia, lakini hawaruhusiwi kufanya chochote kwa miaka 17? Swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili, kwa muda tofauti serikali kupitia waziri wa wizara husika, naibu waziri mazingira, wamekuja na wameshuhudia aina ya uchimbaji wa madini wa mgodi wa GGM ukiwa na madhara makubwa kwa wananchi wa kata ya Kalangalala mjini Geita. Matokeo ya uchimbaji mbovu ni mipasuko ya nyumba inayotokana na mitetemo mikubwa, watu wengi wamezimia, lakini maji machafu yanayotoka kwenye eneo la kuchimba. Na mkurugenzi wa mgodi aliyekuwepo ambaye alitaka kuleta suluhisho la migogoro hiyo, mgodi ulipoona anataka kuchukua tu ukamfukuza. Maagizo yote yaliyotolewa na serikali hayajawahi kutekelezwa. Ni lini sasa serikali itahakikisha mgodi unawalipa fidia wananchi ambao nyumba zao zimepasuka kutokana na mitetemo ya uchimbaji wa dhahabu Geita?
Asante Mheshimiwa Mbilinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili limerudi mara ya pili. Lililetwa mwaka jana na majibu yalikuwa tofauti. Mwaka jana waliniambia fedha ziko tayari kwa ajili ya upanuzi wa barabara ya Uyole ya Tanzam, lakini leo wananiambia upanuzi utaanza upembuzi yakinifu na usanifu utakapopatikana na kuonyesha viwango vya upanuzi vinavyohitajika na serikali itakapopata fedha. Mwaka jana waliniambia fedha tayari ipo. Sasa hili ni tatizo. Mara wanahama kutoka project hii ambayo tulikuwa tumeshaizungumzia, wanarukia project nyingine wakati wameshasema fedha hakuna. Na kwa nini upembuzi unafanywa na TAMISEMI badala ya TANROADS? Mimi niwape ushauri, efforts ziwekwe kwenye kupanua barabara kuu inayopita Mwanjelwa ya Tanzam iwe ya four lanes, kwa sababu mchakato wake umeshaanza. Nyumba za wananchi zimeshavunjwa, wengine wamevunja kwa hiari, wengine wanasubiri fidia, huu ukiwa mwaka wa pili. Swali, mtachukua ushauri wangu, la kwanza hilo, mtachukua ushauri wangu kurudisha efforts kwenye barabara kuu ya Tanzam kwa sababu tayari nyumba, yani mchakato wake ni kama umeshaanza na ule mchakato mwingine ni kama kuanza upya.
Hilo la pili bwana.
Swali la pili,
Hilo ni la pili.
la pili, la kwanza, la pili, kwa nini Mheshimiwa Naibu Waziri kila unapokuja kujibu swali lililoulizwa na mbunge wa upinzani hasa Chadema huwa unapenda kusema hata mbunge fulani wa viti maalum wa CCM aliuliza hilo swali? Mfano akiuliza Msigwa utamtaja Ritta Kabati.
Nikiuliza mimi utamtaja Mary Mwanjelwa. Enda ku undermine za wabunge wa upinzani ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi tu jibu maswali mawili tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ambaye yupo katika sherehe ya uzinduzi wa ujenzi wa reli ya Standard Gauge, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Mbilinyi kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie kwamba wizara hii inachapa kazi na serikali hii kila inachoamua kutekeleza, inachokisema inamaanisha hicho. Naomba nirudie kwenye jibu langu la msingi kwamba kazi ya usanifu pamoja na upembuzi itakapokamilika, swala la fedha itashughulikiwa na kazi hiyo itaanza. Na pili, naomba nimhakikishie kwamba ushauri wake umefika, tutawasilisha kwa wataalamu wakaufanyie kazi. Na kwa nyongeza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bahati mbaya huwa nasemaga ukweli. Sasa kama mbunge wa viti maalum amelishughulikia hilo hilo, nadhani ni sahihi naye kusema, kwa sababu ninachokisema ni ukweli.
Sasa na mimi lazima nitende haki, maana maeneo lazima yajue maeneo haya. Mheshimiwa Mary Machuche Mwanjelwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi niulize swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa hili swala mimi nimekuwa nikilifuatilia na kuliulizia kwa miaka mingi. Na ninakumbuka hata Mheshimiwa Rais alipokuwa waziri wa ujenzi, hili swala nimekuwa nikilizungumza, hususani katika barabara ya mchepuko wa kutoka Uyole hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti ni hili kama ifuatavyo. Pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Mbilinyi, nilitaka kujua ni lini barabara ya mchepuko kutoka Uyole hadi uwanja wa ndege itakamilika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu kwenye kikao chetu cha Road Board tulikubaliana kwa pamoja kwamba barabara ya mchepuko lazima itiliwe mkazo, vinginevyo Mheshimiwa Mwenyekiti nitakamata shilingi kwenye bajeti yake. Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi, muda si rafiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Machuche Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum, swali ambalo huwa linafuatiliwa sana na Mheshimiwa Mbilinyi, mbunge wa Mbeya mjini, kama ifuatavyo. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwanjelwa kwamba kazi hii inayofanyika sasa ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina inafanyika kwa umakini na watu makini, na nikuhakikishie mara itakapokamilika mchepuko huu tutaujenga.